Kazi zake zile anazotufanyia humu zinatufaa, na mbunge naye Magembe naye kazi tuliyompa aende kwenye ubunge wake, ila sisi diwani wetu akae kama diwani wetu, wala asibuguziwe. Ndiyo hayo tunaosema, kwa sababu sisi huyo hatujakwazana naye, tulimpa kazi kwa kumjua ni mchapakazi. Tumepokea kwa maumivu, kwa kuonewa, kwa sababu uongozi kila mmoja ana ngazi yake. Wale waliotufanyia sisi, kwangu wala mimi sijaridhika na hilo. Kwa ngazi ninayoiomba, kosa wao wanaolifanya kazi hata ya uteuzi wa kule wa migogoro wanampa wao idhini kwamba we uwe hivi, halafu baadaye tena wanapopata tena mwingine na wakwepa, wanakwepana wao. Sisi hayo hatujui. Wao wawe serious kule, watuletee mambo mazuri huku. Kama mbunge akae na kazi zake za ubunge. Huyu sisi kama diwani wetu mnatusumbua aweza akatutumbulia mtu wetu. Sisi huyo ni wa kwetu, tulimchagua sisi, tunampenda sana. Anapokuja mbunge tena wa kutumbua mtu wetu, hilo tutafanyaje sisi? Hilo kwa kweli mtusaidie kwa ngazi za kitaifa, atusaidie kama rais, atusaidie kwa hilo, atusaidie kwa hilo. Rais Samia tunamuomba, kama mbunge naye ampe kazi yake ya kuwakilisha, yeye alete wilayani na sisi mavuno yao, kama anaona kwamba atakuwa anafuatilia matumizi yake ya hela, sio kwamba atutumbulie mtu wetu. Mimi ndiyo mambo hayo ninataka rais atusaidie kwa hilo.
Mimi ni Elias Sahani Kihongwe. Mimi nimelipokea kwa masikitiko makubwa sana jambo la diwani wetu Manunga ambalo sisi hatulijui kabisa. Sijui ni sababu gani zilizofanyika huko juu kuvuliwa wanachama. Wanachama unavuliwa na watu wengine ambao hawakumchagua. Hiyo sisi tumelipokea kwa masikitiko sana makubwa mno, na wala sisi hatujakubali kabisa kwamba diwani wetu avuliwe na ni wanachama bila sababu. Kwa hiyo tunaomba rais wetu, mwenyekiti wa chama cha Mapinduzi, Rais Samia alishughulikia hilo jambo kabisa. Sisi hatujaridhika wanabongera, kata ya Bwongera tuliyomchagua diwani wetu. Asante.
Naitwa Mzee Ruben Shitobelo, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi Bwongera. Nimelipata hili kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu sisi tulikaa tukachagua tukapata diwani wetu, tena kwa awamu hii ilikuwa ni ya awamu ya nne. Kwa sababu mtu tunampenda, tuliamua kumchagua. Walikuwa wengi, hakuwa mmoja, tukampa kura. Sasa tumelipata kwa masikitiko. Ni kitu gani ambacho kimemfanya tena akaondolewa kwenye udiwani na akavuliwa wanachama? Kweli hata kama ni kuvuliwa ni muda mchache tu hivyo, si wanafanya uchunguzi ili wajue kwamba ni kitu gani kinachofanya mpaka ifikie hatua hiyo? Kwa kweli hatukuridhika. Tunaomba serikali na ni chama kiangalie kwa upya tena, huyu diwani wetu arudishiwe wanachama na kazi yake aendelee nayo, kwa sababu ametusaidia mno katika mapambano ya maendeleo katika kata yetu. Ametusaidia kuleta maendeleo, vitu vingi, mabarabara yalikuwa mabaya ametengeneza, ametengeneza zahanati, yeye mambo mengi, visima, yani kila kitu. Na tumekuwa tunayo tangu awali, tulikuwa na madiwani, tulikuwa nao, si kwamba tulikuwa hatuna madiwani.
Kwa majina naitwa Happynes Stansilaus. Mimi ni mkazi wa Bwongera. Kwa kweli hili nimelisikia kwanza, mimi sijawa na uhakika, maana hatujapata hata barua, hatujapata kikao kama wanachama wa CCM kuja kutuambia kwamba diwani wenu tumemvua madaraka kwa sababu moja, mbili, tatu. Tunasikia sasa, hiyo hatuja ikubalia kwamba atolewe, inatuumiza sana maana ni mtu tuliyeishi naye vizuri na tumemchagua. Labda endapo kama tungepata ridhaa ya kujua kosa lake ni nini. Tunaomba mama amsamehe kama amekosea kule juu, amsamehe. Wote ni watoto wake.